Kwa hiyo ina maana ninaposema katika jina la Yesu, maana yake nini? Nikisema katika jina la Yesu, Yesu yuko wapi? Kwa hiyo anafanyaje? Hem, njoo. Na wewe njoo. Tufanye mazoezi hapa. Wewe simama hapo. Njoo simama. Simama hapo. Kwa hiyo chukulia huyu yuko ndani mwangu. Ndio Yesu. Si ndio? Nikisema katika jina la Yesu, kwa nataka kumhudumia huyo. Maana yake anatoka chuku, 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 anaenda anatembea, anafanya ile analolifanya, alafu akimaliza chuku, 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 chuku. Wangapi ananielewa? Hapo ni kama tuko kwenye umbali. Kama anaweka mkono, nikinyosha mkono. Ni sawa? Ama si sawa? Wangapi ananielewa? Ama unielewe? Ngoja, njoo tu, simama. Wewe simama nyuma yake. Ili tufanye zoezi. Sawa? Kwa hiyo ukisema katika jina la Yesu, maana yake ni kwamba Kristo Yesu Kristo kwa njia ya Roho Mtakatifu, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu anatoka anaingia kwa yule mtu. Sasa umekusudia nini? Labda unataka kumponya, unataka kumfungua. Kwa hilo ambalo umekusudia, tuko sasa, mtu anakuwa na shida hii, alafu unavyoachilia anatoka anaenda anafanya hiyo kazi. Angalau anaelewa? Kwa jina la Yesu anatoka. Unaelewa? Sasa ngoja tuifanye vizuri. Katika jina la Yesu Kristo. Hata tuendelee. Tuko sawa? Kwa hiyo unaposema kwa jina la Yesu, maana yake ni kwamba Yesu anatoka wapi? Ndani mwako, katika nguvu za nani? Za Roho Mtakatifu anamhudumia yule. Kwa hiyo inawezekana umesimama ama inawezekana umeweka mkono. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ametumwa katika jina la Yesu. Na Yesu Kristo yuko ndani mwako. Kwa hiyo unamtoaje unapotamka jina lake? Tuko sawa? Amekuahidi, amesema ukiagiza lolote kwa jina langu mimi nitafanya.